Cha kwanza napenda nimshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini la pili nimshukuru sana Rais wangu Dr. John Pombe Magufuli kwa kuniamini. Ndugu zangu, sio rahisi sana. Mimi katika maisha yangu, naomba nirudie tena historia yangu kiufupi tu. Mimi nimemaliza chuo 2013-14. Sikuwahi kufanya kazi yoyote. Familia yangu ya kawaida sana, ni mtoto wa mama ntilie, lakini nilikuwa na ndoto siku moja nikimaliza masomo yangu nikaisaidie jamii yangu ya Pangani. Na nimemaliza kweli, nilipofika mimi nikasikia mambo ya ubunge, nikamwambia mama naomba nigombee ubunge. Akaniambia mwanangu usinitafutie balaa. Nikamwambia hapana mama, mimi nagombea na nitashinda tu, Mungu yupo. Na kweli watu walikuwa na pesa zaidi ya 11, lakini nilishinda mimi. Niliwashangaza watu, lakini nini naonyesha? Mungu yupo. Uwe na dhamira tu ya kweli. La lingine ambalo tumeingia kwenye bunge, tupo wabunge wengi sana, lakini Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli akaniteua mimi kwa mara ya kwanza kuwa naibu waziri wa maji. Akasema du, mambo mimi naweza kweli, lakini Mungu ni mwema sana. Namshukuru Mungu na washukuru mawaziri waliopita, Mheshimiwa Kamwele na Mheshimiwa Mbarawa, wamenifundisha kazi vizuri sana. Lakini kwa namna ya kipekee wataalamu wote wa Wizara ya Maji mmenipa ushirikiano mkubwa sana. Sasa juzi nadhani wiki hii, yani mimi nilikuwa nipo natizama nadhani mpira wa Simba siku ile wanacheza. Tulikuwa tunajiandaa kuangalia, tukaona tangazo kwamba rais anataja baraza. Alivyotaja baraza, yani unajua kukaa na kuangalia sio jambo jepesi, ila nilikuwa na mama yangu mzazi. Na ninapata bahati mara kwa mara, kila ninapotokea mara nyingi huwa nakuwa na mama. Basi naambiwa waziri wa maji Jumaa Aweso. Kwa hali ya kawaida mtu mwingine unaweza ukashangilia, ukarukaruka, lakini mama alilia sana. Yaani anaona kabisa jukumu lililokuwepo mbele yangu ni jukumu kubwa sana. Niwape challenge tu kwamba bunge lipo wabunge zaidi ya 393. Kuna maprofesa pale, kuna viongozi wa aina mbalimbali, kila mtu mwenye weledi wake, wakubwa wadogo, lakini rais pamoja na wasaidizi wake, makamu wa rais na waziri mkuu na vyombo vyake vikasema hapa awepo Aweso. Sasa tuna challenge, si mimi kwangu na hata nyinyi kwenu. Waswahili wanasema ukiaminiwa aminika. Mimi nimeaminiwa kuwa waziri wa maji, lazima tuaminike. Waziri wa maji si haina maana kwamba nitafanya kazi mwenyewe. Haina maana kwamba basi nina akili zilizopitiliza kuliko wengine. Hapana.